Je, unajua kuwa asilimia 40 ya ndoa duniani huwa zinaishia kwenye taraka? Kuna sababu kubwa tano zinazopelekea hali hiyo. Ukizijua sababu hizo zitakusaidia wewe kuepuka na kuishi ndoa yako ukiwa salama. Jambo la kwanza ni kutofautiana malengo na maadili. Hali hii hutokea kwa sababu ya kutofautiana kwenye eneo la kusudi la maisha. Hali hiyo huzalisha kutofautiana kwa vipaumbele na hatimaye kutofautiana malengo. Tofauti za kitabia husababisha tofauti za kimaadili, na mpaka hapo ni ngumu kwenda pamoja bila kuweka mambo hayo katika hali ya usawa. Jambo la pili ni kutokuaminiana na usaliti. Kutokuaminiana pamoja na usaliti. Hili ni zao la kitabia, na inapotokea hali ya kutokuaminiana na hali ya usaliti, haupaswi kumlaumu mtu kwa kitendo alichokifanya, bali unapaswa kujilaumu wewe kwa kuwa haukumjua kama ana hiyo tabia. Jambo la tatu ni migogoro kwenye eneo la fedha, migogoro ya kifedha. Tafiti zinaonyesha kuwa fedha ni chanzo kikuu cha migogoro na mivutano ya ndoa. Ili kwenda vizuri kwenye ndoa, mnahitajika kuweka sawa eneo hilo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Jambo la nne ni mawasiliano duni. Mawasiliano duni. Katika hali ya mawasiliano, tambua wakati wa kuongea na wakati wa kusikiliza. Lakini pia sikiliza ili uelewe ndipo ujibu. Usisikilize ili ujibu tu. Sikiliza, elewa, kisha ndipo ujibu. Lakini pia hata kama mtu amekosea amefanya nini, usimnyime haki ya kujieleza. Hilo ni jambo la muhimu sana. Na jambo lingine ni kwamba lengo la mawasiliano ni ili muweze kuelewana na mjenge, na lengo la mawasiliano sio kubomoa au sio kuharibu. Jambo la mwisho ni ukosefu wa ukaribu wa kihisia au kimwili. Hakikisheni mnaweka ratiba zenu vizuri ili muweze kupata muda wa kukaa pamoja kihisia, kimwili na hata kiroho. Hiyo itasaidia kuwaimarisha sana kwenye eneo la mahusiano yenu. Na kama hujasubscribe channel hii, ni kuombe usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zingine nzuri kama hizi.